Sasa naomba nitoe angalau maelezo mafupi kwa nini tuko hapa. Niwakumbushe tu kwamba kila kitu kwa taratibu za nchi kinaanzishwa na kinatendeka kisheria. Kwa hiyo ukichukua sheria ya ndoa na tafsiri ya neno mtoto kwa mujibu wa sheria ya mtoto ni vitu viwili vinakinzana. Umeona eh? Kwa tafsiri yake sasa tunahitaji mabadiliko ya sheria. Mmoja kati ya wanamtandao alipeleka serikali mahakamani eh? Sasa mbivu na mbichi zilikuwa hivi. Baada ya kushinda, eti bunge likatuambia kwamba linakuja kukusanya maoni kwa nyie wanajamii kwamba mnakubaliana kwamba sheria ibadilike au isibadilike. Ndio sababu na sisi tunawafuata. Lakini tujiulize, kwani sheria ngapi ambazo zikifika bungeni zinabadilishwa bila kuja kwa mwananchi? Kodi si zinapandishwa kila siku eh? Ulipokuja swala la tozo, nani alishirikishwa kwamba nikutoze au nisikutoze? Mlikatwa, sio eh? Kwa nini sheria hii tu ndio mpaka tujadiliane?
Wageni wetu, swala la mtoto wa kike kwenye mikoa yetu hii, ipo jambo moja ambalo linasumbua jamii, ni swala zima la mila na desturi. Kwa mafunzo yao yote, asilimia kubwa bado yapo yanamwelekeza mtoto wa kike kuwa yeye ni chombo ambacho kitaenda kulea familia peke yake, na akitaka kujiendeleza kidogo anaambiwa hayo ya wanaume, hayo ya kijana wa kiume, wewe zingatia haya ninayokufundisha.
Kwetu mimi ninakotoka, make wazazi wengi wanaamini ya kwamba yani tuchukulie kama babangu hapa akanizaa mimi, yani hapa kaumri anahesabu nikipata ng'ombe hata 10 hivi, ni chanzo cha mapato sana katika familia yangu.
Sisi ishu ya ndoa za utotoni inaanza kwenye ukeketaji, kwamba mtu anataka kumwozesha binti yake, kwa anachoanza anamkeketa ili aende kumwozesha yule binti yake. Kwa hiyo huyu mtu anapomkeketa mtoto wake, manake ile ni biashara. Sasa kama ni biashara, sisi tunavyoenda kinyume na hiyo, manake tunatengeneza ugomvi kati ya sisi na wazazi au kati ya sisi na hawa wanajamii ambao kimsingi wanahitaji waweze kupata mahali kupitia nini? Kumkeketa yule mtoto.
Nilipokuwa nikisoma bado tupo darasa la pili, tulifundishwa madhara ya ukeketaji na namna ya kujitunza kama mtoto wa kike ili kuepukana na ukatili wa kijinsia zikiwemo ndoa za utotoni, ukeketaji na unyanyasaji mwingine. Baada ya kupata mafunzo hayo ya madhara ya ukeketaji na wazazi wangu walikuwa wameniandalia hiyo tohara, baada ya kumaliza mtihani wangu sikukaa nyumbani, ilinibidi nikimbie. Nikatoroka nikakimbilia hapa shirikani.
Tumeonyeshwa filamu ambayo ilikuwa ni filamu moja nzuri sana ambayo tumejifunza mengi. Tumejifunza kwamba ukatili wa ndoa na mimba za utotoni unaweza kufanywa na ndugu wa karibu sana, mfano baba, mama, jirani, hata pia watu wa mitaani, kwa mfano mabodaboda.
Kwa hiyo jua ma destiny helper wako ni nani, ujue ofisi ya afisa ustawi wa jamii. Hizi ni muhimu sana kwa sababu hawa pia ndio ambao wanatufanya nini, wanatusaidia kwa yaani katika kuzungumzia serikali, tunazungumzia serikali ya mitaa, lakini pia afisa ustawi wa jamii ni mzuri.
Kwa leo hii kimsingi tunashukuru sana timu nzima ya wadau ambao wamekuja, lengo lake likiwa tuungane kwa pamoja kupinga ndoa za utotoni, hasa kwa kuiomba serikali iweze kubadili ile sheria ya ndoa ya mwaka 1971.
Mimi ninaomba nishauri serikali na mashirika tuongeze nguvu kutoa elimu kwa watoto madhara ya ndoa na mimba za utotoni na kuipigia kelele hiyo sheria, hasa kipengele namba 13 na 17.
Watoto wakiwa tunajivunia tumepata rais wa kike ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi tunaomba mtuunge mkono sisi watoto wa kike, tunaweza. Serikali, sikieni maombi yetu sisi watoto wa kike, mtoe elimu kwa wazazi wetu na pia mchukue hatua kwa wazazi ambao bado wataendeleza ukatili, hasa hasa ndoa na mimba za utotoni, maana zinatuasi, tunashindwa kufikisha malengo yetu.